Simba Queens wanatuonyesha ni namna gani wanaweza kuzimudu hii ligi ya wanawake.
Mashujaa kwa game ya kwanza ya jana ni kukosa uzoefu.
Ni aina gani ya fainali ambayo inaenda kuwakutanisha moja ya timu kubwa za wanawake?
Cha kwanza itakuwa ni mechi ya kisasi.
Star wa Misri, lakini huyu ni star wa klabu ya Liverpool.
Unaambiwa siku zote usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Kwa Afrika hapa Salah kila akigeuka nyuma anajiona ni yeye, hakuna yule mtu ambaye anamkimbiza sana.
Anayekukimbiza. Karibu tena mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako pendwa cha Sports Recap. Mimi ni Neema Kayumba, lakini nitakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye atahakikisha anakupa taarifa zote kiundani, na kubwa zaidi leo tutaenda kuangazia ngao ya jamii ya wanawake ambayo ilichezwa kwa siku ya jana. Fainali ni kati ya Simba Queens na JKT Queens, lakini kimataifa zaidi tutaenda kupita na kwa Mwafrika mmoja ambaye rekodi zake zinajieleza. Ni nani huyo? Salia nasi, tunarejea muda si mrefu. Captain Joakim Mushi kama unavyomuona ameshafika ndani ya studio za FGA TV na yuko hapa kukuhakikishia mtazamaji wa FGA TV unapata kitu ambacho roho inapenda. Habari zote za kimichezo za ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, yuko hapa kukuhakikishia unapata taarifa zote kiundani. Joakim Mushi, kwema uko tokako?
Kwema karibu mwema. Da, namshukuru Mungu ni kwema.
Kwa nini Ijumaa unapenda sana kuvaa t-shirt nyeupe?
Ijumaa ni siku yangu ya bahati.
Bahati.
Yaani kwenye upande wote yani wa maisha, matukio yale ya furaha, yani huwaga yanatokea Ijumaa.
Kwenye upande gani?
Kwa maana gani? Ukitaka kuamini hichi kitu, hata mwanao Zeno alizaliwa siku ya Ijumaa.
Wacha. Sawa, tukiachana na masuala ya t-shirt jeupe nini, tuanze kwenye taarifa zetu za kimichezo ambazo ndizo zilizotuweka hapa.
Naam.
Siku ya jana tumeshuhudia michezo miwili ya ngao ya jamii kwa upande wa wanawake.
Sahihi kabisa. Yeah.
Mashujaa walikutana na Simba Queens, lakini JKT akakutana na Yanga Princess.
Sure. Sure.
Moja ya mechi ambazo nilikuwa nazisubiria sana kuziona ni ile mechi ya JKT pamoja na Yanga, kwa sababu msimu uliopita walikuwa na ushindani, lakini kwenye hii ngao ya jamii kuna mmoja alimtoa mwenzake.
Naam. Naam.
Kuna namna kama ilikuwa ni kisasi.
Sahihi. Sahihi, sahihi.
Tuanze na mchezo wa mapema ambao uliwakutanisha Simba Queens pamoja na Mashujaa Queens.
Naam.
Simba amefanikiwa kuingia fainali kwa mara nyingine.
Sure.
Simba Queens wanatuonyesha ni namna gani wanaweza kuzimudu hii ligi ya wanawake.
Naam.
Lakini JKT mwishoni akaja akamtoa Yanga Princess kwa mikwaju ya penalti 6-5.
Naam.
Fainali sasa rasmi ni Simba Queens pamoja na JKT Queens.
Naam.
Timu zote mbili zina wachezaji wazuri, zimesajili, lakini JKT Queens wana kiwango kizuri sana kwenye ligi ya wanawake.
Yeah.
Kuanzia hapo Jumapili itakuwa ni fainali ya aina gani na wachezaji gani wa kuchungwa?
Mm. Tukianzia kwenye mechi ya jana mchana ambayo ilikutanisha Simba na Mashujaa.
Mashujaa.
Ukiangalia ile mechi unaweza kusema kilichoamua ni quality ya wachezaji. Nilikuwa nikiwaangalia Mashujaa walichokuwa wanamisi ama walichokuwa wanakosea, walikuwa hawana ule uzoefu. Sijui unanielewa. Nikisema uzoefu namaanisha rejea goli la pili ambalo anafunga Aisha Juma. Ni mpira ambao kwa mfano angekuwa ni beki ambaye ni mzoefu, ni mkomavu, yaani Aisha Juma asingeweza kupita kwa sababu ukitaka kuangalia ule mpira Aisha anaenda kuwini, anatoka nyuma ya beki. Ule mpira unadunda, yaani yule beki pia alishindwa kufanya timing ama alishindwa kuwa na mahesabu mazuri kwamba huu mpira unadunda na ukidunda hapo unaweza ukazunguka mimi ni yaani sijui unaelewa, kwa sababu ukipata hata marejeo ya kuangalia ule mpira, ule beki alikuwa anajua unadunda, anaweza akauokoa, ukadunda ule mpira ukafanyaje, ukampita ukamzunguka. Kwa hiyo Aisha Juma alikuwa na advantage kwa sababu ni mkomavu, ashacheza hii mechi nyingi, kwa hiyo anajua kabisa ni aina gani ya mpira kwamba ukidunda mimi natakiwa uwe wapi. Na katika principle ama sheria za mpira unaambiwa sheria ya kwanza, usiache mpira kudunda. Sijui unanielewa kwa hiyo mpira ukirudi unapokuja usiache ukadunda. Kwa hiyo yule beki wa Mashujaa kitu ambacho alikosa cha kwanza ni uzoefu, kwamba mpira ukidunda hapa kuna mawili, unakwenda juu lazima nitajua gombaniana. Aisha Juma ni mzoefu, kwa hiyo akamwini akascore goli la pili. Ila rejea goli la kwanza ile la foul, unapigwa mpira mrefu, ni timing za golikipa, kwa sababu golikipa mzoefu pale alikuwa na uwezo tu kumpa ule ngazi mpira na kutoa ikawa kona kawaida, lakini angalia hata alilazimisha kudaka, ukamponyoka, ukamkuta mfungaji hivyo. Kwa hiyo kilichowahukumu Mashujaa kwa game ya kwanza ya jana ni kukosa uzoefu. Yeah.
Kwa upande wa JKT Queens pamoja na Yanga Princess, kwako unaionaje?
Cha kwanza mimi itabidi nimsifie Edna Lema, mwalimu wa Yanga Princess, kwa maana tunajua JKT wametoka kuwa mabingwa wa CECAFA hapa ndani, sijui unaelewa. Kwa hiyo wamekuja na ule morali, lakini unaona Yanga the way walivyokuwa wanacheza, wachezaji wake wageni Umeona muunganiko wao mzuri. Kwa hiyo kwa mechi ya jana JKT na Yanga, mimi nitawapongeza Yanga kwa maana JKT wametoka kwenye mashindano, kwa hiyo bado wana ile morali, wana ule moto, lakini Yanga tunajua walikuwa tu wanafanya mazoezi na kucheza friendly match ambazo friendly match haiwezi kukupa uhalisia wa ligi, sijui unaelewa. Ila hizi mechi ambazo wamecheza jana ndio inakupa uhalisia wa ligi kwamba unakuwa vipi, kwamba nikutana na timu kama JKT inabidi nicheze vipi, nikutana na timu kama Simba inabidi nicheze vipi. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kimetokea Yanga, nadhani hata msimu uliopita kiliwatokea kitu kama hichi. Kwa hiyo wana kitu cha kujifunza, lakini hongera kwao.
Hongera kwa timu zote ambazo zimeingia fainali. Sasa fainali ni Simba Queens pamoja na JKT Queens.
Naam, naam.
Hawa nao sio wanyonge kwenye ligi ya wanawake, ndio ambao wanachuana mara nyingi nani atachukua ubingwa. Yanga Princess amekuwa na misimu sio mizuri sana kwenye kugombania ubingwa.
Sahihi. Sahihi, sahihi.
Wanaenda kukutana mabingwa kwenye ngao ya jamii, kwa maana mabingwa wa ligi. Huyu mwingine kachukua mara 4 Simba Queens, lakini JKT ambaye ndo anaongoza.
Yeah.
So ukiangalia ni aina gani ya fainali ambayo inaenda kuwakutanisha moja ya timu kubwa za wanawake ambayo itapigwa Jumapili.
Cha kwanza itakuwa ni mechi ya kisasi. Yaani kisasi kwa maana hivi, ukiangalia msimu uliopita JKT amechukua ubingwa kwa tofauti ya magoli. Sijui unanielewa Kayugwa. Sasa hii inakuonyesha kwamba Simba kabla JKT kuja kutawala, Simba ndo alikuwa kama anatawala soka la wanawake na alifika mbali. Na sasa hivi tukiangalia hizo nyendo ndo ambazo nyendo amepita JKT. Kwa hiyo JKT washajua njia za Simba ziko wapi na Simba pia ashajua njia za JKT ziko wapi. Kwa hiyo itakuwa ni game ya kisasi. Pili itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu inakutanisha wachezaji ambao tayari wana uzoefu. Kama Simba kuna kitu walimisi msimu huu, sijui unaelewa, kwa sababu washazoea kufika hatua za mbali. Lakini ukiangalia msimu uliopita Simba ameshika nafasi ya pili, JKT amechukua, amekuwa bingwa na ameenda kwenye mashindano ya CECAFA amekuwa bingwa. Hapa anasubiria tu kwenda kimataifa JKT. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu hivi vilabu vimeshakutana zaidi ya mara mbili.
Unaiona ligi ya wanawake hapa Tanzania ikienda kufanya mabadiliko na kuleta vikombe vikubwa Afrika?
Hilo naliona Kayugwa kwa maana hivi, angalia sasa hivi timu kama Simba inatoka nje ya nchi inaenda inasajili Uganda, Kenya, Rwanda. Angalia JKT japokuwa ni timu ya jeshi lakini na yenyewe ina wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo inaonyesha kabisa soka la wanawake kadri siku zinavyozidi kwenda linazidi kuongezeka thamani. Kwa maana gani? Tunajua leo kina Opa Clement wapo nje ya nchi. Kwa hiyo watu wanaishi. Zamani mzazi akimkuta mtoto wake wa kike anacheza mpira, huo ni ugomvi. Lakini sasa hivi mzazi ndio anakuwa wa kwanza kummotivate mtoto wake, bana cheza mpira wa kike, sijui unaelewa, kwa sababu anaona kabisa kuna mwanga, kuna watu ambao wanazisaidia familia zao kupitia mpira, kuna watu wanasaidia watu kupitia mpira. Kwa hiyo kwa mimi naona soka la wanawake linaendelea kupanda thamani tu, wapate wadhamini wazuri, ya naamini tutafika pale ambapo tunatamani.
Ligi ya wanawake tukiamini tutafika pale ambapo tunatamani. Taarifa ya ngao ya jamii ambayo iliwakutanisha wanawake wanne ama timu za wanawake nne kwa siku ya jana inatufikisha tamati taifa. Tunapaa tunaenda Misri.
Ni hapa pa Afrika.
Hapa hapa Afrika, lakini hapa sasa tunavuka mipaka ya nje ya Tanzania. Hapa ni upande wa kimataifa zaidi. Tunaenda kwenye upande wa kimataifa.
Naam.
Tunaenda kumkuta star wa Misri, lakini huyu ni star wa klabu ya Liverpool, Mohamed Salah.
Yeah. King Salah, King Salah.
Amekuwa ya majina kama yanakuwa ni mengi mengi
Ya, kutokana na vitu ambavyo wanavifanya, ya ndio maana majina yanakuwa mengi mengi.
anavifanya. Uwezo wake wa kuisaidia timu ya taifa lakini ya Misri, uwezo wake wa kuisaidia timu yake ya klabu ya Liverpool ndio ambayo inampeleka mpaka sasa hivi kuimbwa.
Ya.
Tukija kwenye upande wa national team ambao sasa hivi tumeona kalenda FIFA inaendelea kwa mataifa ambayo yanapigania kufuzu kombe la dunia.
Naam.
Mo Salah kwa Afrika amejijengea ufalme wake, kwa maana amekuwa ndio mfungaji wa muda wote.
Naam. Naam.
Mpaka sasa hivi mabao 20 amefikisha. Huyu hapa Mo Salah, unamuona Ballon d'Or inakuja kuja, anatengeneza njia.
Kwenye swala la Ballon d'Or Kayugwa, hapo hapo tutabidi tuvute pumzi kwanza.
Tunavuta pumzi, lakini mwanga unaonekana mwisho. Ukiangalia hii iliyopita aliingia kwenye nominees,
Sasa aliingia, lakini unaambiwa siku zote usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Kwa Afrika hapa Salah kila akigeuka nyuma anajiona ni yeye, hakuna yule mtu ambaye anamkimbiza sana.
anayekukimbiza.
Ila tukienda duniani huko kuna viumbe ambavyo vina spidi. Wewe mwenyewe unajua kina Mbappe, kina Haaland, wakina Lamine wako moto. Kwa hiyo kule Tuachane, lakini kwa Afrika, kwa hii takwimu ama kwa hichi kitu ambacho amekifanya Salah, nadhani na idadi yake ya magoli imeongezeka baada ya kuwafunga Djibouti juzi. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa ni mtu ambaye ana mwendelezo mzuri, ni mtu ambaye ana mafanikio, na mbaya zaidi kwake yeye kwenye timu ya taifa ni kwenye World Cup. Kumbuke timu ya Misri World Cup haijai kushinda mchezo wowote. Sijui unanielewa Kayugo. Kwa hiyo hili ni deni kwa Salah na hii ni deni kwa Egypt, kwa maana tunajua wenyewe ndio tunaweza kusema kwa miaka fulani walikuwa watawala wa soka la Afrika, japokuwa hapa katikati tumeona wameingia Algeria, wameingia Ivory Coast, wameingia Senegal, sijui Cameroon, umeona.
Cameroon.
Ila lakini kiuhalisia tunajua Misri ndio alikuwa baba wa soka la Afrika. Kwa Salah kufikisha magoli 20 anastahili, japokuwa kwa sasa hivi tukiangalia kwenye qualify ya World Cup ana magoli takriban 7, anayeongoza ni Dennis Dumbia wa Gabon. Kwa hiyo hii inakuonyesha bado Salah hayuko mbali, sijui unanielewa. Kwa hiyo anastahili kwa rekodi ambazo anaziweka, yeah, anastahili.
Misri imeshafuzu kwenda kombe la dunia mwaka 2026, lakini kuna Tunisia, umemtaja Algeria, kuna Morocco pia, Tunisia tumemtaja hapo.
Sure. Algeria, ya Morocco, yeah, yeah. Yeah.
Taifa gani mwisho unaliona likienda kufika mbali zaidi? Tumtoe Morocco ambaye msimu uliopita alifika nusu fainali.
Yeah. Yeah.
Hawa ambao tuseme ni wageni, sio wageni kihivyo, yani kwa maana wanaenda sasa kushiriki ile kabisa kwenye hatua hiyo ya kombe la dunia.
Yeah. Yeah.
Nani unamwona ambaye ataenda kuweka ushindani ama kufika ile level au kuikaribia level ambayo kaiweka Morocco?
Mimi nitaenda na Mafarao. Yaani naiona Misri kwenda kufanya maajabu World Cup hii itayofanyika mwakani katika nchi ya Marekani, Mexico na Canada. Mimi naona Misri. Kwa maana gani nakwambia ni Misri? Tukirejea World Cup ya 2018 hawakuwepo, yani hawakushiriki. Unajua unanielewa? Kwa hiyo lile ni deni, kwa hiyo wataenda nalo kama wanadaiwa. Kwa hiyo mimi naona Misri wakifanya vizuri, kwa maana gani? Watakuwa wana wachezaji wazuri, kwa sababu tunamuongelea mtu kama Mohamed Trezeguet ambaye ni baada ya Salah yeye ndo anafuata kwa magoli, tunamuongelea kina Marmoush. Kwa hiyo unaona kabisa Misri kuelekea World Cup ya Marekani wana chochote cha kufanya, kwa maana tunaona hata misimu hii mingine ya World Cup, kwa sababu hii ndio World Cup yao ya 4 karibu, sijui unanielewa, na ukubwa wao wote Afrika, lakini ndio World Cup yao ya 4.
Yani
Kwa hiyo inakuonyesha kabisa wana deni, na World Cup ya iliyofanyika Qatar hawakushiriki, kwa hiyo hili ni deni. Kwa hiyo unaona kabisa wakienda kama wana deni, na Salah akitaka kuangalia mafanikio yake anapata kata Liverpool. Messi tulikuwa tunamuongelea sana kipindi kile kwa Barcelona kwamba Messi anajituma sana akiwa Barcelona, ila akija Argentina hajitolei. Lakini kwa Salah nadhani hii nayo ni alarm kwake. Kwa nini akiwa na Liverpool anapata mafanikio, lakini akirudi national team hana mafanikio? Kwa hiyo mimi naamini Misri wanaweza kufanya vizuri World Cup inayofuata.
Mushi anatamatisha kwa kusema Misri wanaweza kafanya vizuri kwenye mashindano ya World Cup ambayo yanatarajia kufanyika mwaka 2026. Tunafika tamati ya Sport Recap. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, lakini Instagram utanipata kwa jina la Neema Kayugwa_9. Joakim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi wote. Mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Mitandao ya kijamii Instagram natumia Joakim Mushi, TikTok Joakim Mushi, WhatsApp najua mwenye namba yangu ananipata, lakini Facebook hilo hilo Joakim Mushi.
Tukutane tena wakati mwingine.